Tusomee hapo
Read for us.
Mathayo 15:4.
Kwa kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako, na mtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe.
Basi.
For God commanded, saying, Honour thy father and mother, and he that curseth father or mother, let him die the death.
Shida yako si kurogwa.
Your problem is not being bewitched.
Angalia sana, rudi nyuma uangalie kule.
Just look back.
Baba yaweza kuwa baba mlezi
Maybe your father who is taking care of you, or your stepmom,
au mama wa kambu, lakini uinue vita na yeye.
but you have fight to them.
Au baba wa kambu uinue vita na yeye.
Or maybe your stepfather, you have fight to them.
Unapiga mtu ambaye vita ambaye si haki mpige vita.
You're fighting someone is not right for you to fight with.
Waweza kuona una madigrii yote na plastiki zote, lakini unahesabiwa umekufa.
You can have the degree and all the education levels, but you are dead.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ukitaka uwe hai, mwamini Yesu mchana wa leo.
But if you want to be alive, believe Jesus this afternoon.
Shida yako si kurogwa, Yesu atakusamehe, maana hayuko kaburini tena, alifufuka, yuko hai kwa watakaomwamini na wakubalio ni wenye dhambi, atafuta dhambi zao.
It's not being bewitched. Jesus will forgive you because he's no longer in the tomb. He resurrected. He is alive. For those who believe that you are a sinner, he will wipe away their sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi akazifuta
He wiped away
nilipokubali kweli.
when I accepted the truth.
Nikakubali mbele za mhubiri, mimi kweli nina uchungu hata hapa nilipo baba simtaki kumuona.
I accepted that I have bitterness before the preacher.
Nilimzika kitambo.
I buried him long time ago.
Akasema basi ndio maana huna amani.
And he said, that's all. That's why you don't have peace.
Nakohoa damu, asima iko, nimeoza viungoni
I'm coughing blood. Asthma is there with me. I'm all rotten up
kwa sababu ya dhambi ya zinaa huko ukooni huko huko.
because of sin, of adultery at my place.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini nilipoongozwa kwa Bwana Yesu, nikatubu, nikaamini.
But when I was led in Jesus, I repented. I believed.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni mzima mpaka kesho.
I'm well until tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ukiamini Mungu aliyeponya hawa kwa imani, aliyeponya hawa walipo kwa kuamini Mungu,
Therefore, if you believe Jesus, that he healed this by faith, he healed them for believing in God.
hata wewe leo utatoka hapa mzima ukiamini.
You'll come out of here well if you believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wewe utatoka hapo mzima kwa jina la Yesu.
You will live here being well once again.
Amen.
Amen.
Maana Mungu hatukusanyi bure.
Because we don't gather in vain.
Hatukusanyi bure.
We are not gathered in vain.
Hakutuokoa bure.
He didn't save us in vain.
Anataka ajitukuze maishani mwetu.
He wants to glorify amongst us.
Lakini mpaka umwamini Bwana Yesu.
But you have to believe in the Lord Jesus.
Naye hana upendeleo.
And he's not respect of persons.
Hakuponyi maana una pesa nyingi.
He doesn't heal you because you have a lot of money.
Kinachofanya kazi ni imani.
What works is faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
So maana ukitaka heri chini ya jua hapa,
So if you want wellness under the sun, honor to your parents.
heshima kwa wazazi wako. Kinasema mtukanaye baba au mama.
It says whoever abuses the father or the mother,
Kutukana si kule kumwambia mjinga huna maana baba.
insulting doesn't mean you tell them that they are fools.
Umetoka shuleni kwa vile baba hajui kusoma au hachunguzi sana
You're from school because your father is not educated and doesn't look at it very deeply.
ile fee statement ambayo umepewa ile ya kuonyesha pesa za kupeleka shule zikifunguliwa ni ngapi.
The fee statement that you have been given to show the fee structure,
Iliandikwa ni 600, unaegezwa inakuwa 8.
it's 600, but you add it to 800.
Baba, inayotakikana huko ni 800.
And you say, Father, what is needed is 800 shillings.
Oh, ni 800. Haya sawa baba. Mwanangu, 800 ni sawa.
Then he says 800 is okay.
Baba anatafuta 800 shule zikifunguliwa akupe uende shuleni.
The father will seek for the 800 and give you, and yet it was 600.
Na kumbe ilikuwa ni 600. Tena hapo juu ya hapo tena atafute pocket money.
And on top of that, looks for pocket money
Maana waona huwa ananipa chache.
because you feel that you have few.
Sasa wacha nimdanganye sasa.
So let me lie to him.
Huko ndio kutukana mzazi huko.
That's insulting your parents.
Yaani unamfanya ni mpumbavu, haelewi kitu.
That you make them be fools.
Hata baba angalie, oh ni sawa, ni 800 ya sawa kabisa.
And they say, okay, it's 800.
Hata baba akaingie deni na deni hangeingia
And they go in debt. And they couldn't have gone into it because of you.
kwa sababu yako wewe. Utasoma hata upate degree, utakuja kuwa na madeni hata hujui anatoka wapi.
You will be educated and get a degree. You'll forever be indebted.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wengi mwasumbuka humu humu, maana hamkuheshimu wazazi, mlikuwa waongo kwa wazazi.
So that's why so many are suffering, because you don't honor your parents. You are lying to your parents.
Uko college huko unapigia simu baba, baba huku kuna trip.
You are in college. You call your father. There is a trip. There is a trip.
Tunaenda Eldoret kwa trip ya shule, atakana tuende na 2,000.
We are going to Eldoret for a school trip. We need to go with 2,000 shillings.
Na baba anahangaika maana anakutakia kusoma, anakutumania hizo hela hizo.
And the father will go all round for you and give you the 2,000 shillings.
Ni deni anakopa, au hata ni hela yake ameipangia angaa anunue mchanga ajenge,
It's a debt that he's getting into, that he could have bought some sand to construct.
lakini mwana ametaka trip na lazima hiyo ni ya masomo,
But the child needs 2,000 for the trip.
anakutumania ngele.
He sends the money to you.
Kumbe wataka uhonge mpenzi wako,
It's because you want to give to your lover, your boyfriend and girlfriend.
boyfriend, girlfriend. Haleluya.
Hallelujah.
Baba anaingia deni ambalo hangeingia deni, kwa sababu wataka upeleke airtime kwa boyfriend, kwa girlfriend.
Your father is indebted that he couldn't have got into, because you want to take airtime to your boyfriend and your girlfriend.
Huku ndio kutukana mzazi.
Now this is insulting your parents.
Haleluya.
Hallelujah.
Umemfanya mjinga.
You've made them to be fools.
Haya, ngoje kesho
Now wait for it.
utakuja saa mwana atakutenda hivyo hivyo.
You're going to get a child who will do the same to you.
Au wewe mwenyewe wewe uje upate kazi, oh, nafanya kazi lakini mshahara silipwi.
Or your own. You'll get a job. Okay, I'm working, but I'm not getting my salary.
Si ulinyang'anya babako?
But you took away from your father.
Haya ndio maneno ya kutengeneza, ili Mungu aturudie na afanye kazi na sisi.
Now these are the things that you should amend. For God to come back to us and works with us.
Ndio mimi nikaketishwa chini na nikakubali, na Yesu akanifufua kwa damu.
And I was sat down and I accepted, and Jesus resurrected me.